Isabela ameridhia tumweke live.
Ndio mama.
Isabela, nimekuweka live katika mkutano na vyombo vya habari.
Ndio,
Niko ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Arusha na nafurahi asubuhi tumeongea, ukanieleza hali yako ni nzuri.
ndio,
Sasa naomba uwaeleze Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla unaendeleaje na labda una ujumbe gani kwa jamii.
ndio. Asante, nashukuru sana waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla. Mimi naitwa Isabela Mwampamba, ninaendelea vizuri. Kitu cha kwanza namshukuru Mungu ananilinda, lakini nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamenitengea eneo maalum na wananihudumia kwa juu. Lakini pia ninawashukuru sana Watanzania wote na nina tamani kusema kwamba ninawaomba msamaha kwa maana kwamba ya kuwa mgonjwa wa kwanza wa corona Tanzania imeleta taharuki nchi nzima, na watu wengi wanaonekana kwamba wanaona kwamba mimi ni kisababishi. Niko hapa nikiomba msamaha, jambo limeshatokea. Mimi ninaamini kwamba Mungu ataendelea kutuponya.
Amina.
Lakini la tatu, watu wa wachungaji na mashehe wote wengi wamenipigia simu na kunitakia na kuniombea, lakini pia familia yangu Mungu anaendelea kuilinda na kuitunza, na natamani niseme ujumbe huu kwa Watanzania.
Ndiyo. Labda kwanza hali yako ikoje? Unaumwa kifua, kikohozi, homa?
Hapana, mimi siumwi kitu chochote, yaani sina homa na najipima kila siku hali ya homa, na pia sina mafua, sina kitu chochote, yaani ni kama tu ni hiyo homa ya mafua, lakini sina dalili zozote ambazo zinaonyesha kwa nje.
Ndiyo.
Ndio.
Sawa, haya. Basi tumalize ujumbe wako ulikuwa unataka kusema wa mwisho.
Ujumbe wangu kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ni sasa tutumie wakati huu kuelimishana ugonjwa huu ukoje na nini, na sio kukuza jambo. Yaani ni sawa jambo, ugonjwa uko duniani kote, lakini sasa tutumie muda mwingi kuelimishana ili watu waweze kujua ugonjwa huu. Lakini pia nataka niwaambie kwamba watu wasiwe, yani hofu ni kubwa kuliko tatizo lenyewe. Watu wana hofu, wana nini, lakini ninataka niwaambie kwamba watu wawe calm na waone kwamba ni tatizo la kidunia, lakini sisi kama Watanzania tuweze kuchukua tahadhari mapema kama wizara na ofisi za serikali zinavyoelezea, ili tuone namna gani tunaweza tukawa wazima na salama zaidi.
Napenda kutoa taarifa kwa wananchi kupitia kwa wanahabari kwamba leo tarehe 18 Machi 2020 tumethibitisha uwepo wa virusi vya corona kwa wagonjwa wawili baada ya kufanyiwa vipimo vya maabara katika Maabara Kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii jijini Dar es Salaam. Sampuli ya kwanza ni ya mwanaume raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 61 ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Mgonjwa huyu sasa hivi amewekwa mahala maalumu, isolated area, ambaye amefanya self isolation kwa ajili ya taratibu nyingine za kimatibabu ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu naye, contact tracing. Pili, ndugu wanahabari, ndugu wa Tanzania, baada ya kushauriana na Mheshimiwa Hamad Rashid, Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda pia kutangaza kuwa sampuli ya pili ambayo imefanyiwa vipimo na kuthibitisha uwepo wa virusi vya corona ilipokelewa kutoka Zanzibar, ambayo ni ya mwanaume mwenye umri wa miaka 24, raia wa Ujerumani. Taarifa zaidi kuhusu mgonjwa huyu zitatolewa na Waziri wa Afya wa Zanzibar. Napenda kutumia fursa hii hata hivyo kuwataka wananchi kutokuwa na hofu Kwa kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa ugonjwa huu unadhibitiwa nchini kwetu. Muhimu ni kwa kila mmoja wetu kuzingatia maelekezo ya kujikinga na ugonjwa huu yanayotolewa na serikali mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nchi yetu sasa ina wagonjwa watatu ambao wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Na zote hizo kwa mgonjwa ambaye wa Arusha, hali yake inaendelea vizuri. Nimeongea naye kwa simu asubuhi hii, hana kifua, hana kikohozi, hana homa, lakini pia mganga mkuu wa mkoa pamoja na timu yangu imeweza pia kufuatilia na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sasa hivi Isabella anaendelea vizuri, anaongea, na yuko tayari pia kutoa elimu na taarifa zaidi kwa wananchi jinsi ya kujikinga, kwa sababu pia tumeona watu wameanza kupanic, watu wameanza kuwa na hofu, watu wameanza kutoa taarifa nyingi za uongo ambazo pia hazijathibitishwa na mamlaka. Kwa hiyo niendelee kuwatoa hofu wananchi kwamba sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua zote zinazopaswa kuchukuliwa ili tuweze kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo kwa upande wa Arusha tunafuatilia sasa hivi watu 26 ambapo wako leo siku ya tatu na wote maendeleo yao ni mazuri. Ujumbe wangu ni kwamba serikali peke yake haiwezi kudhibiti ugonjwa huu. Inahitaji ushirikiano wa kila mmoja wetu, wa kila mtu. Kuanzia mtu binafsi, tumesema mchukue hatua, na nimefurahi waandishi wa habari angalau mko mita moja nilipokaa. Kwa hiyo ndio tunatakiwa kufanya. Lakini international community, ushirikiano wa jumuiya ya kimataifa ni muhimu. Ushirikiano wa private sector ni muhimu. Ushirikiano wa sekta, amesema vizuri Dr. Janet, ugonjwa huu sio suala la afya peke yake, ni suala la sekta zote. Baadhi ya wafanyabiashara wamepandisha bei za vifaa kinga ambavyo vinaweza kusaidia kukabiliana na virusi vya ugonjwa huu, especially sanitizers na maski. Kwa hiyo nitoe onyo kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba hawawapi mzigo wa Tanzania na watoa huduma za afya na wananchi kwa ujumla katika kupata hivi vifaa kinga. Kwa hiyo wauze kwa bei ambazo ni bei halali ambazo walikuwa wanauza kabla ya serikali kutangaza mlipuko wa ugonjwa huu.
Mask inavaliwa, na hizi ni tafiti zimeonyesha hivyo, inavaliwa tu na mtu ambaye tayari ana maambukizi. Mtu mwenye maambukizi ndo anavaa ile mask kusudi asimwambukize mwingine, kwa sababu sio rahisi mtu anapokohoa aidha kutumia kiwiko, atatumia labda mkono, atakuwa na majimaji na mara nyingi ataweza kumwambukiza mwenzie. Kwa hiyo yule ambaye ni mgonjwa tu tunasema kwamba ukijisikia una dalili za kukohoa, basi wewe vaa maski yako, nenda kwenye kituo cha karibu cha hospitali. Maski pia zinaweza kuvaliwa kwenye sehemu za misongamano au sehemu zenye watu wengi, lakini kwa sababu tayari serikali imeshapiga hii misongamano, hatutegemei kukuona wewe unavaa maski unapita sehemu ambayo hakuna msongamano na wewe ni mtu ambaye tayari ni mzima. Riski, tunasema riski au athari ya kuvaa maski kwanza ni kubwa, kwa sababu uvaaji wa maski watu wengi bado hawajawahi kuzingatia. Maski hizi zinatakiwa zivaliwe kila baada ya masaa 4 na kuzibadilisha. Usipokuwa na hii tabia ya kubadilisha maski kila baada ya masaa 4 ukakaa nao siku nzima, kwako wewe ni hatari, atakuletea maambukizo mengine zaidi. Kwa hiyo tunashauri basi matumizi haya ya maski yawe yanatumika kwa usahihi.
Sisi tayari tuna mgonjwa ambaye tunaendelea kumhudumia na napenda kuwatoa wasiwasi wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba serikali ya mkoa wa Arusha tumejipanga sawasawa. Na naposema hivyo ni kwamba tunaendelea kumhudumia mgonjwa wetu katika kambi ambayo tumeiainisha kwa kufuata miongozo ambayo imetolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, na kwa sio matibabu tu ya kutoa dawa, lakini pamoja na matibabu ya kisaikolojia. Na kama vile umeona na jinsi alivyosema, anahitaji hii huduma ambayo ni muhimu sana. Lakini jambo la pili, hata wale ambao tunasema contact, nao tutaendelea kuwafuatilia kulingana na miongozo, sababu ipo miongozo ya kuwahudumia our contact, na sio tu Kwamba tumeweka mahali fulani, lakini tutaendelea kuwapa huduma zote za kijamii kama serikali ya mkoa.
Mikusanyiko yote imezuiwa, iwe ni mikusanyiko ya kisiasa au mikusanyiko aina nyingine yoyote. Kwa hiyo asiyesikia kwa lugha hii nyepesi tutamsaidia kusikia kwa utaratibu mwingine zaidi, kwa sababu hili janga ni kubwa na watu hawaruhusiwi kusogeleana karibu karibu kama walivyosema wataalamu, mita 1 au futi 6. Kwa hiyo kwenye mikusanyiko yoyote, mikutano ya hadhara au mikutano namna gani, ni rahisi watu kusogeleana. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaasa na kuwaomba vyama vyote vya siasa, kiwe ni chama tawala au vyama ambavyo ni vya upinzani, maelekezo ya serikali ni marufuku kuwa na mikusanyiko, na mikusanyiko ni pamoja na mikutano ya kisiasa. Sisi hatutaangalia wanaokusanyika wanatoka chama gani, iwe ni chama tawala au upinzani, wote tutachukua hatua na sheria zinazofanana.